Okay. Salum, neno lako la mwisho kwenda kwa Watanzania ambao wanakusikiliza wengine na ambao wengine walikuwa wameiamini Chadema kwa nguvu nyingi sana, wengine wameanza kukata tamaa kwa sababu wameona Lowassa ameondoka, na wengine waliamini kwamba Lowassa ataendelea kuwepo, na walikuwa wanaamini kwamba hata tunapoelekea 2020 basi Lowassa anaweza akapeperusha tena bendera vizuri ya Chadema kuelekea uchaguzi huo mkuu.
Sina uhakika anayesema kwamba Lowassa angekuwepo angepeperusha vizuri bendera ya Chadema. Sina uhakika na hilo, kwa sababu kama tukiangalia historia ya chama chetu, ni bahati mbaya sana hajawahi mgombea urais kurudia mara mbili. Kwa pengine yeye angekuwa wa kwanza, basi ingekuwa ni bahati yake, na wa kwanza aliyegombea alifuatiwa na wa pili, kura ziliongezeka vile vile.
Naam.
Kwa hiyo ukitumia kigezo kwamba kwa sababu aliongeza kura, hata aliyegombea wa pili mwaka 2010 aliyekuwa katibu mkuu wetu Dr. Wilbrod Slaa aliongeza kura kwa idadi kubwa tu kulinganisha na kura zilizopatwa na aliyekuwa mgombea wetu mwaka 2005 mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kwa hiyo haijawahi kutokea historia mgombea wetu kujirudia.
Okay.
Kwa hiyo ukisema kwamba angekuwa yeye, labda kama angefanikiwa kuvunja hiyo rekodi, sasa hayo ni mambo ambayo hayapo tena, hayawezi tena kutokea kwa sababu hayupo tena na sisi.
Okay. Okay. Na
Sasa hakusioni sababu ya kuzungumza vitu ambavyo haviishi.
Ni Salim Mwalimu, naibu katibu mkuu visiwani Zanzibar kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki? So drop comment yako hapo chini na sisi pia tutaipitia. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Icon TV TZ. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe.